Kwa sasa basi tunaeleza kwamba hali ya utulivu imeanza kurejea mpakani katika mpaka wa kaunti ya Turkana na Pokot Magharibi baada ya mapigano ya siku kadhaa ambapo watu 6 wanadaiwa kufariki. Viongozi serikalini wameandaa baraza la wazee kutoka jamii za Turkana na Pokot ili kujaribu kuleta suluhu ya mzozo wa mara kwa mara katika eneo hilo. Kupata kujua mengi zaidi kuhusiana na mkutano huo, tunaungana moja kwa moja sasa na mwanahabari wetu Collins Shitiabai.
Na Mwanahamisi, kweli kabisa hali ya utulivu umerejea katika mpaka wa kaunti hizi mbili. Itakumbuka kwamba katika kipindi cha siku 4 zilizopita maeneo ya mpakani kati ya mpaka ya kaunti za Pokot Magharibi na Turkana yalikuwa hayakaliki. Hii ni kutokana na visa vya wizi wa mifugo na mauaji ambayo yalikuwa yanaendelea kutoka pale. Na hapo jana tumeona vikosi vya usalama vimekuwa vikiandaa mkutano wa amani katika eneo hilo, na kwa pamoja, kwa kauli moja, wale makamishina kutoka kaunti ya Pokot Magharibi Apollo Okello na kamishina kutoka kaunti ya Turkana Alexander Mativo wanasema wanawataka viongozi kuanzisha kuhubiri mwafaka wa amani baina ya jamii hizi na wakome kutoa matamshi ya uchochezi. Lakini hapa niko na viongozi kutoka kaunti ya Pokot Magharibi ambao wanataka sasa serikali, wakati hali ya utulivu umerejea namna hii, wanataka serikali iajiri wazee kutoka pande zote mbili ili waanze kutafuta mchakato wa amani baina ya jamii hizi na waweze kusema ni nini inachangia ukosefu wa usalama baina ya jamii hizi, ili ndiposa hali kama hii isiweze kutokea siku za usoni. Utuambie sasa, wazee hawa unataka wachaguliwaje na serikali itumie mbinu gani kwa wazee kama hawa kupatikana?
Ya Sitiabai, bila shaka mambo ya maeneo haya mawili ya Pokot Magharibi na Turkana, kumekuwa na hali ya kutokuwa na usalama kwa muda mrefu. Lakini mambo ambayo sisi kama viongozi ambayo tunajaribu kusisitiza ni kwamba wazee kutoka jamii zote mbili waweze kuwekwa katika ile payroll ya serikali ili waweze kila mara waweze kuona mambo ya usalama inahudumishwa. Manake wazee hawa kutoka pande zote mbili ndiye wanajua mambo ya kule mashinani na wanaelewa jinsi watu na amani inaendeshwa katika maeneo hayo. Kwa hivyo sisi pia kama viongozi tunataka kuweza kusema kwamba matamshi ambayo viongozi sisi tunatoa tuweze kuyateremsha chini na kuweza kuongoza watu hasa kwa njia ambayo inayofaa.
Hebu utuambie, spika wa bunge la kaunti ya Trans Nzoia ya Pokot Magharibi, hebu tuambie ni nini inachangia sana sana hii ukosefu wa usalama, kwa sababu tumeona muda mrefu wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi na Turkana wamekuwa na usalama.
Shitiabai, chanzo cha ukosefu wa usalama muda kwa muda imekuwa ni malisho, ukosefu wa malisho, kwa sababu wakati wa kiangazi kama huu tunaona mifugo huwa inaenda inafuga mipaka, hatuna mipaka wakati wa kiangazi. So mara kwa mara imekuwa ni ile uhaba wa malisho pamoja na ukosefu wa maji. Lakini hii ambayo imetokea hivi majuzi haikwenda kama hiyo ingine imekuwa ikitokezea. Na kile tu ningeomba, jinsi kiongozi ya watu walio wengi katika bunge amesema, tunaomba afisi ya rais sasa, kamati ile ya security, tutafute washikadau wakuu kutoka mashinani, maana wao ndio wataweza kuongeleshana kwa ile lugha wanaelewana, wafahamiane ni ipi imeleta hii changamoto, kwa sababu chanzo ya ukosefu wa amani huwa ni kadha wa kadha, si lile tu nimeguzia. Kama ilianzia Kainuk, hata hatuwezi kuelewa ni nini. Na tungeomba pia tukue na wale kamati kutoka mashinani, wakiwemo akina mama, wakiwemo viongozi wa makanisa, hasa tukitangulisha wale mapastors wa makanisa na mapadri na makasisi, pamoja na wazee kutoka hiyo jamii zote mbili, na wapewe kitu kama fidia, kwa sababu tunajua watu hawezi fanya kazi bila kupata kitu. Hasa tukijua saa hii kuna uhaba wa chakula na uhaba wa malisho ya mifugo, na mifugo pia imedhoofika kiafya. Pia ya pili, viongozi wetu tunaponena tuwe watu wa kupenda amani na kunena mambo ambayo inazingatia mambo ya amani. Tunajua maendeleo haitapatikana pasipo amani. Ya mwisho tu kile ningeguzia pia, mipaka yetu iweze kujulikana, sababu hiyo pia inachangia kwa umbali.
Asante.
Pia ningependa kukujulisha tu vijana ndo wametumika sana katika ukosefu wa usalama baina ya jamii za Wapokot na Turkana, na hapa niko na kiongozi wa vijana. Hebu tuambie Ozil, nyinyi kama vijana ni kitu gani inachangia nyinyi kama vijana kujihusisha na masuala ya wizi wa mifugo ambayo imechangia ukosefu wa usalama?
Kitu ya kwanza katika boda ya Pokot na Turkana, vijana wengi hawana kazi, alafu ile upungufu pia ya shule. Sisi tungeomba tu serikali ikuje na mpango ambayo itahakikisha vijana wa hiyo area wanapata employment, na pia kuhakikisha kwamba pesa zinatengenezwa kama ile youth centers, mahali wa vijana wanakaa na kupata elimu. Alafu pia tuangalie kuhakikisha kwamba, kwa sababu vijana wengi pia ndio wanahusika na mambo ya kulisha zile ng'ombe, wahakikishe kwanza dams zinapatikana pale, irrigation scheme ambayo labda watu wataweza kupata vyakula na mambo ingine, na kwa hiyo tutaweza kumaliza hiyo shida.
Hayo ni masuala kutoka kwa viongozi kutoka kaunti ya Pokot Magharibi ambapo wanasema kwamba wamekubaliana kwa kauli moja na vyombo vya madola kutoka kaunti za Pokot Magharibi na Turkana kwamba wasitishe matamshi ya uchochezi na badala yake kwa kauli moja waweze kuanza kuhubiri amani katika mpaka wa Pokot Magharibi na Turkana ili kuhakikisha kwamba wanasitisha visa vya wizi wa mifugo na uhaba, ukosefu wa usalama katika maeneo hayo ambayo imesababisha maafa na pia imesababisha maeneo hayo kubaki nyuma kimaendeleo. Kutoka kwangu hapa mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai.